Zilikuwa za Yanga. Ya?
Hizi zilikuwa kule, lakini sasa tena ndo zimegeuka, bahati mbaya zimekuja kuwapata TMA.
Watoto ambao hata hawajulikani.
Hatuwajui kabisa. Na hapo tumewaonea imani tu, wachezaji wangu wengi wamefunga, wamechoka, hawajafuturu, ndio hivyo, lakini ilikuwa tano hapa tuwapige.
Sasa kwa nini hamjapiga hizo goli tano?
Sasa si unajua watoto wako ndani ya mfungo, nguvu hawana baba kama mimi mama yao.
Leo tumeona hapa Simba ikicheza, lakini katika Mtani anasema kwamba mmemkimbia.
Babu hayo maneno, sisi hatukumkimbia wala hatukumkataa, yeye ndo alotukimbia. Kwa nini atuzuilie sisi kuingia ndani kufanya mazoezi? Kwa hiyo katika mahesabu yako ukiangalia sisi tumewakimbia. Sisi hatujawakimbia, wao ndio wametukimbia, wametukataa.
Wao wanakuambia bwana wametuogopa, tulikuwa tunawapiga nyingi.
Sio kweli, sio kweli. Sisi ndio ilikuwa tuwapige nyingi, na ndio maana wakaeka stoki yao ya kusema kwamba hapa tusije kufanya mazoezi, ili walijua tu kama mechi itavunjwa. Lakini sisi hatukuwakimbia, wao ndio wametukimbia.
Kumbe Yanga amewakimbia.
Wametukimbia wao, sio sisi. Sisi hatukukimbia kwa sababu sisi tumefika tatizo la kufanya mazoezi, wametukataa. Maana yake walijua kwamba wanavuruga ili sisi tusiingie mle kucheza, ndio waliogopa magoli, na ndio maana sisi tukaamua kuondoka zetu. Kwa hiyo wanavyotangaza sisi tumewakimbia ni uongo babu.
Sasa hivi wanasema bwana mlikuwa mnaenda na mbuzi. Mlikuwa mnaenda na mbuzi.
Sasa kama tulienda na mbuzi si ndio vizuri wangemkamata wamchinje wapike supu. Si wamezoea kula supu wale.
Kumbe wangechukua ile mbuzi wangechinja supu.
Wewe wangemchukua achinje wale supu kwa sababu wao washazoea kula supu. Yule mbuzi wangemchukua au wale mbuzi wangewachukua wawachinje, wawatengeneze wale supu. Sasa wameogopa nini?
Bwana Mtani kesho atakuwepo hapa na Coastal Union. Utakuja?
Sinaga macho ya kuonaga mechi ya Yanga yoyote mimi.
Hayaoni kabisa macho yako.
Yani nikiingia katika mechi ya Yanga sioni. Mimi mechi yangu Simba oh, naangalia vizuri sana. Wewe ushawahi kunishuhudia mimi kwenye mechi ya Yanga?
Kila nikizumu sikuoni, kila nikizumu sikuoni.
Hata siku moja. Sasa sinaga mdadi huo mimi.
Wakikukaribisha.
Hata wakinikaribisha siendi.
Bwana mimi nashukuru sana.
Haya poa.
Joshua Mutale.
Mwanangu leo nakwambia, leo mwanangu nimemsifia kahangaika sana mwanangu. Lakini itabidi nimchukue nimpeleke kwa Mwamposa.
Kumbe alikuwa anahangaika.
Kahangaika sana na kufunga, lakini sio bahati yake.